Day. How are you doing? Welcome to another amazing, interesting edition of MwikaliTalks. We are at the Twiva Studios, of course. By now you know. But then my message to you today is, as they help me create content for you, impact the world, they can do the same for you because they have amazing, amazing facilities and a platform just for you as a business person, an SME. If you're a content creator, then this space is definitely here for you. And I just want to appreciate them for making sure our stay here, our space here is beautiful, comfortable, chic, classy, all of those things put together. And today's guest, make sure that you look good. If you're a lady now, Juhi Page, we'll get into that in a bit. But her life is not what it looks like now, or it's not always been this. The achievements that she has had at a very young age is not because probably she had envisioned that for herself, but life pushed her, and she had amazing angels along the way to just help shape and change her path. Sharon, welcome to the show.
Thank you.
It's lovely to meet you in person. I have heard so much, so much about you. And I think Dr. Wale forgets that probably I kupigia your story tena. So when we are in a different setup, he'll still talk about, you know, my zero to hero children. You know, there's this Sharon. Sharon has done this and that and that. And so one day I said, you know what, Wale, mimi nipatie namba ya Sharon. Mimi nataka tu basi unipatie namba ya Sharon. Because the things that he says about you and the journey that you've walked is just phenomenal. And I'm here for it all. And umetushock hapa nyumba mzima, ukasema miaka yako kila mtu karibu aanguke. You've been able to achieve and find yourself at a very young age, but it's not always been like that.
But it's life that pushes you. You get?
Inakusukuma kabisa.
It's life that pushes you to a point. You just have to be that big than your age.
Yeah.
So ukiangalia where we come from, pale nimegrow Mathare slums, huko ghetto ndani huko.
Ilikuwa kuna inaitangwa na ma sections.
Yeah, sasa mimi nilikuwa natoka sasa hapa Mradi huku katikati sasa.
Huko ni ndani kabisa.
Yeah, hapa sasa ndo the real Mathare slum, the real one katikati. Kuna 4A juu, hiyo iko kwa barabara kidogo, then there's 4B iko huku chini pia. Sasa kuna hawa katikati ndo sisi sasa.
Mradi.
I'm the third born for the fifth born. Dad got married to another wife. So after get married to another wife, things zika change. So you get mama akatolewa Nairobi, akapelekwa ushago Kisumu.
Na watoto wake?
Yeah, wote. So mimi, I don't know kenye happen. Nilikuwa there's this uncle of mine mwenye alikuwa ananipenda. So he promised once I get number one, atanipeleka out.
Yeah. Okay.
So tukaenda out with my uncle. Ikakuwa late, akasema nitakurudisha kwenu kesho asubuhi. So kesho asubuhi kurudi kwetu napata oh, mama alishasafirishwa na kila mtu. Sasa hivyo ndo mimi nikabakingi Nairobi.
So ukaanza kukaa na uncle ama ulikuwa unakaa na dad bado?
Akanipeleka kwa the wife, the second wife. Sasa mimi nikalelewa na step mom.
Okay.
So tukakaa na step mom up to obviously si unawajua tu, hakuwa poa.
Ilikuwaje? Alikuwa na watu wengine yeye?
Eh, ako na watoto wanne hivi. So tukasumbuana tu, hakuwa ananitaka obvious. Nikajoin hadi form 1. So after form 1 ndio sasa aka intentions zake clear, hanitaki kabisa. But tena mimi sina pahali pa kwenda. Dad pia ni kama aliabandon mom huko home.
Na mabrother zako?
Pia huko Ayub wote huko.
So hizi miaka zote ushaiwaona ama ulikuanga tu?
Siwaoni na siendi na tuongei hadi na simu.
Na uongei? So our brothers wako wa mpya sasa ndio watu unakaa nao?
Ndio tunakaa nao, but then again wakuwahi niona kama sister. Sasa mimi nilikuwa more like a maid to that house.
Wewe ndio una clean?
Kila kitu ilikuwa mimi, kila kitu. Though dad sometimes alikuwa na complain, anasema Sharon is not my wife, you need to do this, but then again anajam leo, kesho tu.
Unarudi kwa sababu unajua shindi na nyinyi hapo. Mchana ukibaki wewe ndio unafanya hizo vitu zingine.
Eh, yeye pia alikuwa na feel kwani huyu ndo ananifulia, huyu ndo ananikukia, huyu ndo anafanya kila kitu, kwani am I married to Sharon?
Wewe.
Alikuwa na jam mingi sometimes, but then again kesho amerudi tu maisha normal, vitu zinaendelea tu tena, amenikanyagia. He, fitina yao madhi ikakuwa mingi. Dad ikafika point akaanza kusema sitakulipia fee. Akaniambianga tu kwa macho, akaniambia mimi sitawahi kulipia fee, nimeachana na wewe hivyo.
Alikupatia reason ama kwa sababu tu?
Hakupeana reason actually. Actually, what was, no, hakupea, no. This step sister of mine, okay, ye alijua mob kunishinda. Yes, mi ni mkubwa, but ye kuna vile unajua yako more free than me.
Oh, kwa hivyo yeye anajua huku kwa dunia kunaenda aje.
Exactly.
Aha.
So kuna this kijana mwenye alikuwa tu tunapitana tu kwa stairs, hatukuwa tunaongea na ile kugotea mambo poa hivyo.
Aha.
So she wanted the guy. The guy hakuwa anamtaka, but then again mimi and the guy there was nothing at all at all at all.
Ehe. Yeah. Aha.
So yeye akaenda akani badmouth kwa mamake.
Ah.
Mamake, so the issue with the mom ni hakuwa ananiambianga, yeye atanyamaza tu. Then dad akisha kuja usiku, ilikuwa alirudi around saa 4 usiku. Yeye akapewa mastori, akaambiwa mavitu. Mi kushtukia akakuja tu kwa room, akabang mlango. Akaniambia kumbe wewe ni mtoto tabia mbaya nini nini. Uko aje, mbona kazi yako ni wanaume huku nje na mimi nang'ang'ana nikulipie school fees, sitawahi kulipia fee. Imagine hivyo ndo akacutting off.
Na akawacha kabisa.
Imagine akawacha.
So
So nikaambia, nikatafutanga njia, nikapigia mamangu, nikampatanga, nikamwambia huku ni mambo hakuna kulipa fee na mi siwezi manage kuacha shule. Though nikakuwa naenda nafukuzwa, naenda nafukuzwa. Mama pia akasema yeye hana namna, yeye hajaona babangu for about 2 years. Na hamtumii kitu, haongei kwa simu, hajui hata vile wana survive. But then again nini, nilikuwa bright shule. Walimu akasema Sharon hawezi kaa home, tutamlipia fee. Hivyo ndo walimu wangu akanilipia fee until form 4.
huku nyumbani una explain nini?
Sasa si explain, sinaenda shule to a point this huyu step mama alienda ka nini, kulikuwa na teacher wetu wa physics, nilikuwa napenda physics. Akaenda akaongea na teacher akamwambia, akamuuliza na kwani Sharon ana survive aje huko shule? Akakuja akaniambia, "Hey Sharon, kwani mna survive aje?" Nikamwambia, tuko tu poa, I can't complain. But your step mom alini approach. Nikamwambia, nimefanya nini this time? Ati hapana, alikuwa anauliza tu kama unakujanga shule. Nikamwambia, oh, kwani shida iko wapi? Nikamwambia, ah, waliachanga kulipa fee. So hadi huyu teacher ndiye akakuja tena akaungana na wengine akasema kama kuna arrears yoyote nitaclear. Sasa hivyo tu ndo nikasomanga nikamaliza form 4.
Kamaliza.
Sasa after form 4 though nime struggle, nikifika form 3 hapo mama akasema ni kubaya juu hao wengine pia ilikuwa wanaenda ku drop out of school juu huko home hakuna earning, hakuna food, life ni ngumu kwao. Akasema yeye anakuja kutry Nairobi, Nairobi anaweza pata pahali pa kufulia mtu.
Yeah.
Sasa yeye akakuja Nairobi nikiwa form 3 about second term ka tumefunga. Immediately huyu step mama akasikia ati mamangu amekuja. Though mamangu hana hata nyumba, hana pahali pa kukaa, ni kutafuta place za kulala hata.
Hajui hana mahali pa kukaa.
Huyu step mama akaniambia ati mamako amekuja Nairobi, sasa wewe itabidi uende kwa mamako.
Jipange.
Sasa mamangu mimi pia kwenda, huku kumeambiwa hivi, sasa itabidi nimekuja tuishi. Sasa akaniambia sasa tuishi wapi? Akanitafutia ka relative somewhere. Niende nikakaange kwa relative, yeye akitafuta namna vile anaweza kutafuta kanyumba then we rent tuishi.
Yeah.
So from there nikakuwa akapata kanyumba yenye hata alilipiwa tu na just a former friend, alikuwa na friend wa kitambo tu. Na hiyo nyumba still ilikuwa kadogo, we are many, hatuwezi toshea. Sasa ikabaki huku kwetu ni kukula, kulala ni huku kwa relative. Juu tulikuwa tunaona tumreduce gharama, juu pia kuna watoto wengi.
Ah. Wengi.
Sasa ikakuwa hivyo until nikamaliza form 4 nikiwa hivyo tu, hiyo maisha ya hivi hivi, nyumba mbili hivyo.
Hivi kwenda tunakula huku tunalala kule. Okay.
Sasa huku pia unajua wakakosana na husband. Tena wewe utafuta tena kwingine.
Huku kwenye kwa relative kwenye mnalala wamekosana.
Eh, tena yeye.
Ah.
Sasa tena nikatafuta, nikaona hakuna haja, nirudi tu huku kwetu tutatandika hata kama ni gunia. Sasa kurudi tukarudi, nikarudi huku kwetu. Though hatutoshei but bora umeekelea kichwa.
Ni nyumbani tuko na mama yangu hapa ni sawa.
Bora umeekelea kichwa, uamke, urauke kesho, kutakucha tu bado still. So after kumaliza form 4, though walimu still waliinsist, Sharon tunataka kupeleka university. And I'm like, sasa utanipeleka uni huko na hiyo watu wote watasurvive aje? Sasa hivyo ndo nikarejecting hiyo nini hiyo offer.
Offer.
Ayo pia unajua ukishakuwa mkubwa unaangalianga wadogo wako. Sasa kiimagine yeye tuseme amelala hapo kwa mlango. Unajua akilala hapo kwa mlango hao wengine hawana space ya kulala. Sasa hiyo pia ikabidi atafute pahali pa kulala yeye pia.
Oh.
Akaenda akatafuta.
Akapata, ikakuwa sasa but hii sasa aradi Nairobi ndo amekuja, jua ni fresh.
Yes, yeah, jui kabisa.
Sa yeye pia tukilala njaa huku, yeye pia analala, but pia mamangu tena ni ayu basi join ni gang ya huko ya wezi akue auliwe.
Yes.
Sasa hiyo ndio ilikuwa prayer yake mo. Sasa ni tutafute food kukula, food pia ipatikani, food hakuna.
So unatafuta food kwa sababu lazima food ni pesa.
Food haiko.
Unless mtu akuofe tu kukupatia chakula.
So mama akakuwa anafulia watu huku Eastleigh, na huku Eastleigh alipi po, unapata per day amelipwa 150. Sasa 150 tuko ngapi? Breakfast, lunch, supper, buy mafuta ya stove, buy literally from everything.
Everything.
Nikaona it makes sense. Nikapata na huyu penye nilikuwa naenda kulala. Sasa huyu madam akaniambia ati kama unataka pesa, mimi niko na njia ya kusaidia kutafuta pesa. Unaweza nifanyia kazi nikupe pesa. Nikamwambia niko ready to do anything. So sometimes alikuwa ananipea 250, sometimes so unaona. So unaona hadi kama mama analipa 150 a day. Sasa hata pad wewe utatoa wapi na wewe sisters wako wengine na mko wengi?
So sanitary pad ni wewe no.
Hata hakuna. Sasa nikasema hata hii so imenitosha na buy pad hizi za 50 na baki na change, unaona.
Yeah.
Then kwa kumbe unaona kwa hao wezi wana snatch simu au wanaibanga ibanga vitu huku.
Yeah.
Kuna somewhere where they take them to.
Wangeta.
Actually, so yeye ndo huyo wa kupeleka, anapelekewa.
Oh. Brother yako?
No, this woman yeye ndo analipa huyu.
Eh.
Actually ni chain. Kuna huyu wa kusnatch, analeta, anapea huyu, yeye anapewa katao moja yake, simu inabaki na huyu.
Okay.
Huyu kuna mwenye anaenda kuweka kupea, huyo ndo sasa anauzia the retailer. Sasa unaona huyu ana thief akileta, ndio sasa huyu mama, huyu thief akishikwa ni huyu anambail out.
Ah.
Una get?
Oh, so ni network.
Ni network, unaona?
Watu wanajua ni kama kagang fulani tunajua tuna answer to this person nikiona noma, huyu ndio napigia, huyu ndio atanitoa kwa noma.
Huyu ndo iko hivyo.
Okay. Okay.
Unapata hata huyu madhe haizi ibiwa, mtu yote haizi mwibia. Yeye ndo kama ya yeye ni mtu mbigi, si hivi hivi.
Ah, kwa hivyo alikuanga don.
Then sasa kuna madem pia huku.
Aha.
Sasa unaona au madem wake akaniambia, hata ukitaka extra income unaweza join. Hao wasichana ni utu tudem twa mchele, unawekea watu kwa nini, kwa club, unawekea kwa pombe hizo. Analewa then unamwibia, unaona. Ndio nilifanya kitu thrice, nikalemewa, nikaona hapa.
So strategy ilikuwaje? Mlikuwa mnajua ni nani mnaekea ama kwa sababu
Actually kuna vile si unajua tu huyu ako na kakitu, huyu.
so lazima una dress up so uende kwa club. That means now you're getting into a different space.
Sasa unaona hata hawakuwahi ni accept. Juu mimi niko huku sielewi, sijui hizi vitu poa.
Oh. Hauelewi? Utawachomea biz.
Exactly.
Okay.
Sasa hata sikufanyanga. Wakanikick out wakasema huyu atatuletea tu swara, huyu atatuletea swara.
So hiyo ilikuwa ina play out aje? Ukiweka mchele bado uende utampora ama kuna mtu mwingine anakuja anachukua?
Si wako wewe, kuna mwingine anakuja anachukua, sana sana anachukua, wewe unazuba hapo nikaa uko na yeye. Then baadaye kuna vile anapima rada, ana time ya kujitoa.
Ah, okay.
Anajua time ya kujitoa.
Ile asi blackout na wewe hapo uende tu and then so hiyo ukifanya kama hiyo moja ulikuwa unapata kama how much hivi?
Huko nakumbuka nishailipwa tu 200.
Ah, hiyo kazi yote ya kuongelesha pengine mtu hata hana story, uko tu hapo ukimuentertain.
Kuna wa kuongelesha, sasa we ni ubebe, wakishaiba uchukue ubebe, unaona? Ukimbize kwa madhe.
Oh, okay. So kuna wa kumwongelesha, kuna wa kuchukua na kuna wa kutransport.
Then upeleke waende mtu mwingine next.
Okay, nimeget, nimeget.
Umeelewa? Ilikuwa hivyo. Sasa wana walinikick out actually, huyu aradi, huyu haelewi. Hivyo ndo nikatolewa. Sasa hapo in the process ndio nikakutananga na doc.
Wale.
Wale.
So, mlipatana aje? Had you even heard about him?
So no.
Okay.
So there's this guy mwenye alikuja mtaa akaanza kusema, oh, kuna Mnigeria amekuja Nairobi and he's dashing out money and kama unataka exactly.
Ah, zero to hero. Okay, ehe. So hata ujui bado, uliambiwa tu ana dish out money huyu Nigeria.
Sa sio, no, listen, hatukuambiwa hiyo na hizi mashida, acha tuende kwa Nigeria we tukapewe pesa.
Na
Sasa kwenda huko tukauliza Edu.
Ni wapi huko kwenye ulikuwa?
KCB Sports Club, si haiko far na Mathare, ni hapo tu juu.
Okay. Eh, ikapo tu juu.
Sasa tukaenda hapo KCB Sports Club. Sasa tunauliza Edu, kwani kunaendaje? Pesa iko? Ati atulieni, ni audition, awasikize then mpewe pesa. Patience inaongezeka, tukakaa tu tunangoja. So audition tumeenda na Ayub.
Hii umeenda peke yako ama umeenda na Ayub pia mko na?
Actually ni Ayub alipata first hand information.
Aha.
Ayub akaniita, twende, kuna mnajeria anapeana pesa.
Aha.
Mbio tulienda KCB tukakaa ati audition. Sasa tukauliza audition, sasa mtu anaongea nini? Ati you just say what you want to do, then unaweza peana ka business idea, then hivyo akishasikia unapata pesa.
Ala.
So nikasema, but anyway, me honestly tuseme naweza taka kuwa motivational speaker, you get?
Chap chap.
Sasa kwa motivational speaker nikiwa high school nilikuwa nafika hadi nationals kwa hii public speaking.
Aha.
Sasa nikaenda nikachanganya hapo kizungu yangu kidogo. Nikamaliza nikasema mimi nangoja du, si ndio? Si nimemaliza part yangu.
Si umeongea?
Sasa tukakaa, pesa ifiki. Dr. Wale akaongea. Ati alisema, I remember alisema, "Many are called, few are chosen, and even fewer are faithful." Sa the fewer that were chosen, I was among them.
Okay.
Akaniita akasema, so tutakutana on Monday at Weston Hotel at 3 p.m.
Unajua Weston iko wapi?
Weston Hotel at 3 p.m.
So hii siku hakuna pesa mmepewa.
Hatukupewa.
So patience imeenda imeenda, umeongea kizungu yako yote but there's no money.
Hatukupewa. But then again, vile aliongea, nilifeel tu kwa heart niko like, maybe naweza pata help hapa.
Okay.
Inaweza kuwa more than just money, you get? Alafu alikuwa akaniita daughter.
Yeah.
Actually he was the first person kuniita daughter kwa maisha yangu. And I'm like, we, mtu ameni appreciate. Hadi pesa ika evaporate kwa kichwa. We, on Monday nilitoka kwa nyumba saa 7, mi na Ayub to trek tunaenda.
Mguu.
Na tujui tulipotea tukapotea, but tunajua tulitoka mapema, hata tukipotea tuko na time.
Yes. Tuko na time. Lakini hakuna plan ya kupanda gari.
Gosh, pesa ya gari unatoa?
Lakini mnajua hata Weston ama mmeambililiwa hata iko direction gani?
Hatujui, tulipotea tukapotea, mara tuko City Stadium, hatujui tuko City ni wapi. Tunaulizia ulizia, tulitembea tukatembea, tulifika Weston tumechoka, tukaulizia ulizia tukisonga hivyo tu until tukafika Nyayo. Kufika Nyayo kuna mtu, hao watu wa Lang'ata hizo gari, akatuambia ni hivi straight na utaiona on your right. Tukaendanga straight tukaiona ukweli, tukavuka, tukaingia. Watu wa Weston wanashangaa hao wametoka wapi?
Vumbi.
Vumbi yote tumebeba.
Hii ilikuwa saa ngapi?
Tulifika around ilikuwa 2:45 hapo.
Okay, good.
Tulikuwa on time bado.
Okay.
But then again kufika doka yuko. So tukaenda washroom, tukasema acha tu clean up, tukaibeta kidogo. Tukaosha miguu, tukakuja tukakaa, tukatulia, tunaongoja doc. Doc akakuja finally. So kukuja akatuambia ati kutakuanga na classes, we'll be meeting every Monday. And the classes is more about mentorship, and then we shall be going for camping at YMCA, blah, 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 those kind of stuff. And then from there you can organize on what each one of you can do to earn a living, you get? So hizo akaongea, obviously aliongea, but akili haiko, unajua manjaa pia iko hapa.
Yeah.
So kufika jioni, kumbe alikuwa akona akajua watu wako njaa, tukaletwa tu food. Hey. So though we behaved badly, but then again watu ni kuimprove.
What do you mean? Mlifanya aje?
Tukaona sasa watu wanaweka sausage mbili mbili, sisi tunaweka
Ilikuwa buffet? Ile unajiserve venye wewe unataka? Ala.
Tulikula, but then again it was our supper, so lazima tu tukule vizuri juu utapata wapi?
That's true, kwa sababu ukienda home hakuna.
Tunakula. Actually alikuwa ametuokolea Monday supper sorted, tunajua tutakulia huko. But then again, the one thing I love about them is that ni wale hawakuwahi tujudge, hata waliwa take tu hivyo vile muko, hakuwahi hadi complain.
Okay.
To a point, after kulearn some things though unaweza kuget it was a bad manners though.
But hakukujudge.
Alafu no, hata kuwahi until date hajaiongelelea. So si ndo tunajua hiyo ndo supper yetu.
So every Monday ukakubali mtakuwa so, no, sasa mna trek, mnajua nani kutrek back and forth.
Tuta trek tunaenda. No, Fourth alikuwa anatupea 200.
Oh, so 200 mnarudi at least home.
Alikuwa anatupea fare. Sijui, I just feel there's somehow vile ana sense vitu juu hatukuwahi muomba, juu una feel tamkaribiaje na vile umejaa vumbi na hii uchafu yako na sweat, tunamkaribia aje?
Okay. Yes. Oh my God.
But yeye every Monday angetupea fare 200.
Yeah.
So hiyo tunajua fare tuko juu tulikuwa tunatoka late though, hata kama ni kutrek atunge
Na mngekuwa mnafika very late.
So na unajua huko pia si safe vile, hata kama we ni wa hapo, hadi we pia unaweza baki uchi anytime, unaporwa kila kitu.
So at the moment hauan bado una pedi bangi.
No, nimewacha.
So umewacha hizo zote, kamchele aufanyi hiyo walikufukuza. So pesa sasa ni hii 200 peke yake ndio the only amount of money unapata from anywhere.
And yes, it was that 200, and then nika decide maybe let's try maybe kufua. But kufua then again ilikuwa hard kupata hadi watu wanakutrust juu wako na watu wao.
Okay.
Mtu atakubali tu ingie tu kwake uko unamfulia, wako na watu wao, and then pesa yenye wanalipa haikuwa ina make tu sense at all, at all.
Haikuwa ina make sense. Okay.
At some point hadi rent ya 2K sasa ikakuwa tena ni shida. Huu doc tu ndo akakuwa ametulipia tena.
Aliparia hadi rent.
Yeah, alitulipia. Kuna time nikasema we hatutafukuzwa, acha niende kwa doc. Hii time tu ya mentorship tu hizi classes. Nikamwambia doc tunaenda kufungiwa nyumba. Akasema don't worry, I'll send something. Na immediately alituma na tukakuwa tunalipa rent.
Is this the time now mli introduce you to Zero to Hero?
Si hiyo ndo Zero to Hero.
So Hero.
Unaona from the audition it was Zero to Hero, but sisi hatukuambiwa up front.
Yeah. Zero to Hero. Okay. Okay.
Yeah, during the classes tulikuwa tuna learn so much more, both theory na tunawekewa ka practical pia hapa kando.
Yeah.
So alitupeanga tulikuwa into teams.
Okay.
Akatupea 2000.
Kila team. So team ilikuwa na watu kama wangapi hivi?
8 huku 7.
Okay.
So then tukajipata tena ati wachague leaders each team.
Yes.
Mi nikachaguliwa leader wa hii team yangu, Ayub akachaguliwa leader wa hiyo team yake.
Team ingine.
So ikakuwa competition like this 2K, tuijaribu kui multiply. Hiyo ndo first time yangu kushika thao. Actually nani doc alinipea. Nikasema
Thou.
nikajisikia ni aje. Hiyo ndo first time yangu kunipea thao. Nilienjoy, nilijitreat kidogo, nikabuy soda, nikakunywa, the rest tukaenda tukabuy food kwa nyumba.
Okay.
So si ikakuwa hivyo, tuna make do, tunaleta.
So business, so lazima mcreate business idea for these different teams.
Exactly.
Team yako mna create ni nini mtafanya. So yenyu ilikuwanga mliamua kufanya nini na pesa yenu?
So yetu mimi nilisema nasikianga huku Gikomba, though sikuwa ienda. Kuna naweza pata tu vitu, tumanguo tumanguo, maybe nasikia majioni kuna za mbao mbao na za 10 10. Maybe 200 imenitosha kupata nguo 20.
Yes.
So nikamwacha niende Gikomba, mwingine akaamua, tulikuwa wengi, wengine akaamua anaenda kutafuta beads, alikuwa anajua about manywele, anaitwa Patricia. Then wengine hivyo tu tukajigawagawa, kila mtu afanye tu something, bora ulete do Monday, unaona?
Yeah. Yeah.
Like let's the issue, the thing was uweze ku multiply, you get?
Multi year 2000.
Saa mi nikaenda nikachukua, nikaenda nikapata tu boxers za wanaume. Ndio kwa nikachukua za mbao mbao. Nikakuja ati naanza kuuza. But sikuwa na place ya kuuza, so tulikuwa na church, inajiita Masters Court. Sasa nikaenda kuuzia hao watu wa church. Tulikuwa hadi na Teardrop, unamjua Teardrop?
Yes, najua the poet.
So Teardrop ndo akakasirika, sijui alikasirika akasema anabuy tano.
Ala.
Nilimuuzia 200 200. Si mi nisha multiply hadi niko na extra, hadi niko na pesa mzuri na nilifurahia though. Monday tukapeleka tuna sum up. Sasa ikakuwa ni competition between the two teams. Nani ata leta Exactly.
Tengeneza pesa mingi.
So obviously Doc anasemanga many are called, few are chosen and even few are faithful. Wengine wakakuwa na lay off, wanatoroka na do hivyo hivyo.
Ah.
Hivyo ndo watu wakakuwa na wanaanguka anguka hivyo.
Wow.
Sa then corona ikakuja, ilikuwa around 2019 huko. Then corona ikakama ikakuwa ati no gatherings. Western Hotel wakakuwa na restrictions mingi. Sa ikabidi Tuka put it on hold. Before corona, tukaambiwa ka tunaweza learn something like a skill. So kuna mavijana wakaenda kwa Power Media hii ya maphotographing na kurecord videos, kujifunza, but kwa tunafunzwa watu hapo tu kwa Doc tu. Ni yeye alisimamia kila kitu. And then wasichana tukaenda kwa beauty. Tukakuwa tunafundishwa na Fumi, sorry.
Fumi, eh.
Or Fumi Beauty.
Yes.
So tukakuwa tunajifundisha makeup hapo hivyo hivyo na kufanya master class. Then after from there ndio corona ikakuja, kila kitu ikakuwa on hold. And then tukasema acha tungoje corona iishe. Corona ikakata kuisha.
Corona haijawaisha. Tuko tu nayo hapa. Aha.
Ikakata kuisha. Then mi nikasema, ah, hii time yenye tunangoja, how will I be surviving with the family?
Yeah.
Unaona, watu lazima wafeed, lazima maisha iendelee, rent lazima tulipe. And then I was just, until date niko na that ka feeling of Doc has done so much for us, like na tujai appreciate or na hajai itisha anything.
Yeah.
So that ka guilt inside, I was like, usikuwe exploitative, like niko na exploit tu mtu.
Yeah.
Hata nimekuja hapa, but I didn't call him because I'm like, if I did, angetuma, "How will you get there?" And then boom, M-Pesa, take an Uber, nini nini. And I'm like, you've done so much that we at least we can now be independent, unaona?
Yeah. Yeah. What happened? Because now you have a fashion house and this is during Corona, mmeacha kumeet. You've already learned a skill, your business, you've learned makeup. Did you have an idea of where you want to charter your life towards?
Actually, I was more into, I want to change nini my life completely, everything.
Okay. Yeah.
So, but I have to do it the right way.
Yes.
So nikasema between the two, which one is easier to go to, business or the makeup? Makeup, the original products prices are expensive.
Expensive. Yes.
Then nikasema hapo it's a no for me for now. I love it, but I can't afford it at the moment. And then I didn't want to bother Doc too.
Yeah.
So nikachukua ka loan M-Shwari of 2000. That's when I started with Deras.
Aha.
So I started with Deras.
So ulikuwa unazishona mwenyewe ama ulikuwa unaenda kuzinunua?
Nilikuwa nashona mwenyewe, nilikuwa nanunua tu material then nashona mwenyewe.
Okay.
So kwa kushona jua sikuwa na machine, but nilikuwa kwa home science high school kuna session ya kushona.
Yes. Eh. Yes.
So kushona nilisomea home science high school. Sikuwa na machine, sasa kwa naomba machine, unalipa per item. Per dera unalipa 20 bob kushona.
Oh, nice. Okay.
Sasa nilikuwa najishonea juu zenye unapata zishashonwa, most of the time stitches weren't nice. Alafu
Zinakuwa loose ama zinaanza kufumuka fumuka.
exactly, unajua hivyo zinatokana tu, mtu anavaa siku mbili tatu unapata hii side ime Sasa nikasema I didn't like that, so that's why nilikuwa nataka kujitengenezea.
Haiko, yeah.
Nilikuwa najishonea, but with me nikijishonea jua naweza eka hadi off shoulder dera, naweza eka the nursing one with zip.
Ah, yes.
And then yeah, hivyo nilikuwa natengeneza nikiuzanga, nikakuwa nauza tu online.
So by this time ulikuwa umeform jina ya kampuni ama bado?
No, no, no.
Hii unauza tu kama Sharon.
Nauza tu hivyo.
Okay.
Actually, I didn't even have a page. I was just selling at marketplace. Hizi za Facebook.
Oh, okay.
Nilikuwa na share tu into groups hivyo hivyo. God akini bless napata hata at least ka client ananunua moja hivyo.
Yes.
Then I saw kuna time on Chatspot nilikuwa mnavaa dera, nikasema bas.
We had a Dera edition.
Si unakumbuka? So nikasema actually Kush alikuwa anazipenda sana.
Eh, sana.
Sasa nika approaching, nikaingia kwa DM ya Kush. Nikamwambia, "Hey, nauza dera but kama unaweza ni promote." Hakuwahi reply hadi leo. But then again I can't blame hao watu juu online watu wanakuwa conned. And then nani anaitwa Joyce akatoa testimony of vile yeye alikuwa conned na hao online sellers.
Yeah. Yes.
Akasema she can never trust. Nikasema ukweli, mtu akujui, mtu hajai kumeet, mtu hajai kusikia. Then all of a sudden at you sell this, I have to buy.
Yeah.
Obviously hata if it were me, si lazima itakuwa hard, you get.
Yeah. Bado itakuwa pole manzi.
So nikasema, ah, time will come.
Yeah.
If God anasema atakuja, let me build myself for them to come. Una get?
Yeah. Yeah.
So let me make myself more valuable that they'll be the ones approaching me, not me approaching them.
Coming, approaching them.
So Hivyo ndo nikacut off. Actually sikuwahi DM anyone tena from there. Then from there Doc akanibuyia machine.
Yeah.
So after kunibuyia machine nikakuwa sana nashona hizi dera na nini mwenyewe na machine jua ni yangu, sasa hapo naweza kusave a lot.
Una save.
So from dera, but dera then again they are seasonal.
Yeah.
So
Kukiwa na baridi venye tumetoka huku, kuna tuvai dera.
haziendi. So nika think of these things are seasonal. I need to think of something else. And then dera si nguo yenye utavaa to every occasion.
That's true.
So I have to look out for something else that naweza fanya, like nikipata client tu moja atoki nje sana, like akitaka to go into that occasion, I can sort her out.
Yeah. Yeah.
Akitaka to that stay at home outfit, I can sort her out. Ndo nikajaribu kusource, nikasanya sanya do though, niliingia kachama ingine hapo, ni watu siwajui though, but I'm glad sijai koniwa.
Okay.
I know only one person in that group, the rest siwajui, but pesa yangu hufika.
Yeah.
Sasa nikakuwa natoa huko pesa, like nikakuwa najipea target ya 2K every Saturday. Sasa nikakuwa natoa every 2000, 2000 every Saturday, nikagather up to ikafikanga, nikakuwa nikaambia huo mtu ati we naweza kutrust kidogo, but hii pesa tuko na mashida mingi, sitaki unipe sahi, nataka ifike about maybe hata 50 ndo niweze kuleta hizi manguo ready made.
Wow. Yes.
Hizi ready made are expensive kidogo, so ndo ukuwe na stock mzuri, you just have to gather some cash kidogo. So ilinitake about one year plus nikafikisha 50K.
Okay.
But I'm glad that niko na hadi evidence. I can see my transactions nikitumanga hiyo pesa, I can add them up.
Yes. Yes.
Niambie mtu hii ndo pesa niligather na ndio hii, you can help me count, you get.
Ndio hii. Yes.
So hapo ndo nikagadhanga pesa, nikakuwa naleta na source locally though, manguo ready made nikaanza kuuza. Nikakuwa na save tu bado natoa do. Sasa this time nika improve, nikakuwa natoa about 3K 4000 every Saturday.
Okay.
Sasa nikakuwa natoa hivyo, ikakuwa inajisanya tu ikigrow. Juu ilikuwa inanisaidia. Okay, walikuwa Susan, unajua Susan?
Yes, najua Susan.
Susan though told me about, oh, chama is not good, blah blah blah. But then again I'm like, it helped me because mimi huwezi niambia niweke kwa M-Shwari or nisave wapi.
Utaitoa tu.
Nitatoa.
Utaona tu shida iko hapa hivi na need kutake your care of.
Nitatoa, nitatoa.
Okay.
So mi imenisaidia hivyo ndo niliweza kugather do. Yeah, so kusource nikaanza kupata contacts. Contacts pia unajua upatangi tu. Hakuna mtu uko ready kukupea.
Kila mtu ana guard business yake.
Yeah, kila mtu ana guard, but kuna wengine leo Mungu tu amekuwa akicome through.
Okay.
Kuna wengine leo anakuambia, ah, I can help you, so naweza penye natoanga ndio hii contact.
Okay.
Penye natoanga ndio hii contact. Unaweza kwenda kwa ule, then huyo ndo ataweza kukushipia.
Ah, so ukaanza kuimport.
Hivyo tu. Yeah, hivyo ndo nikaanza kuimport.
By this time umeingia social media, are you selling on social media?
Yes.
Have you created the page? Your logo is very beautiful.
Doc created it for me. Doc akaenda akaniambia, "You need a page, you need to grow.
Yeah.
Have you ever heard of Gucci?" Nini hivyo anaongea, nikamwambia yes.
Yes.
But anyway, aka create the logo.
Uh-huh.
Akaniambia, "Here is the logo. Do you like it?" Yes, I love it.
Yeah.
Hivyo ndo nikapata logo.
And ukakame up na jina?
Yeah, jina hata ni yeye alisema ati you need to come up with a name. Though I didn't want the Dressed by Sharon, but I can insist, like, do you know Gucci is a person?
Yeah. Yes.
Yeah, so why not?
You put your name on the brand.
Yes, so nikaeka hivyo Dressed by Sharon, ikakam hivyo.
Yeah. Okay.
So yeah, so right now can hivyo vile anaongeanga kunihusu, sijui hata anaongeanga wapi.
Anaongeanga sana kukuhusu.
Sasa hadi sinanga clue penye anaongea. So kuna this lady that Doc knows her, mwenye anaweza, I think she has a company here in Kenya, mwenye you can just give her the design, she makes it for you and it comes out with your brand tag.
Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah.
But not yet there, but
But we are going there.
yeah, true.
So
So yeah, hivyo ndo hapo ndo tumefika at the moment.
I think it's a beautiful journey that the things that you were taught, because it's not really about money.
True, true.
It's about how you were able to multiply the little mustard seed that you were given. It wasn't just given to you. It was given to the 7, 8 of you.
Yeah.
But then you took the lessons. Ukacha kuangalia ile do ya Nigeria ya shilingi 2 ya kurudi home.
Actually, hii do ili evaporate kwa kichwa ile.
Kwa kichwa kabisa ilienda.
Gosh, niambie hata wewe umeenda juu ya do juu mtu. Eh? Then anakuita ati my daughter. Gosh, even my dad hajai niita daughter.
Yeah.
So we bado utafikiria pesa?
No, but at the point where you are at now, the business, you're now social media, Facebook, at least Facebook yako iko huku alive.
No.
How is it? Is it growing? Are you still saving? And what's the big plan you're Dressed by Sharon?
Yes, it is growing, it is growing. Imetuchange hadi sisi vile tuko home, vile tulikuwa tunaishi.
Home. Ulitoka Mathare?
Yeah, nilitoka. Yeah, so sasa at least I'm still a mother of two. I mean, niko na my two siblings wenye wako under me.
Yeah. Yeah. Yeah.
So naishi na wao. At least we are in a small one bedroom, at least tuko na bedroom, at least.
Okay. Yes.
So yeah, mom tukamjengea nyumba, sasa ako na nyumba home.
Mkamjengea nyumba. Mmejengea mam nyumba.
Si at least ako na nyumba sahi.
God.
Ndio tuko tunamalizia hata bado ako huko.
So mmemjengea nyumbani? Okay.
Juu pia ana feel aka tunaweza kuwa stable kidogo. Ye pia anajua kushona. Ye alisomea tailoring kitambo.
Okay. Yeah.
So mashini ile doc alinibuyia ndo nataka nimpe aanze kushonea huko, ndio anaona ashakuwa mtu mkubwa, akae tu home.
Okay, afanye.
So which we don't atuargue, tunamtafutia tu do maybe a stock materials, then yeah, akuwa anajikimu yeye huko.
Yeah. Yeah.
You get not it there, but we trust God and we trust the process.
Yeah. But absolutely. Na Dressed by Sharon eventually unataka ifanye nini ama what is that dream for that brand and your business as well?
Actually, Dressed by Sharon, nataka I grow to a point where I can be exporting my own, where I can be doing my own stuff and I export, and then I have a physical store in every city.
Yeah.
You start with Nairobi, Eldoret, Kisumu, yeah, that way.
Absolutely. I love that. I love that. You've come from quite a place to where you are now.
Yes, yeah.
Your journey haijakuwa rahisi. But the fact that you did not give up on yourself, and so shule sijui kama it's something that is still something that you'd like to do, go to uni.
Yes, next year by January, nagather some enough cash.
Yes.
Actually, ni God amekuwa akituma watu. There's this lady, anaitwa Jackie. Alini approach tu akaniambia, I think ni penye tu Doc aliongea somewhere.
Na nakwambia anaongea kila mahali.
Because honestly speaking, sina any connection.
Yeah.
Honestly speaking, sina any friend other than my brother Ayub.
Yeah.
Sina any. So, obviously nikipata mtu ni through yeye. So this lady alini approach, I just shuku.
Yeah.
Hajaniambia ni doc, but nashuku tu ati there's an opportunity at Kasneb, Westlands.
Yeah, unashuku tu. Yeah. Yes.
So angependa ni join and then atanipea job iko ready pending. Ni ile tu time nitajoin nifanye hivyo. But then again nikamwambia I can't let Dress by Sharon go.
So
Akaniambia I know it's there and then I know you can do the two.
I know you can do the two.
Yeah, so next year, God willing, nitajoin Kasneb.
I wish you all the very best.
Thank you.
And that you do not keep this story to yourself, that you keep encouraging, that you keep empowering, that you keep showing people that there's hope, that there's something more. If you want it, if you dream it, then you can achieve it, because that is what you're doing.
True, and then nini, to the bigger people, I mean, to the people that are somewhere, eh?
Yes. Ndio hii kamera yako sasa.
When someone approaches you, sometimes it's not all about money.
Yeah.
Actually, it's not all about money throughout. With my story with the doc, you see, the money ilipotea.
Yeah.
Ikabaki tu, vile tu aliniita daughter, everything changed. Like mtu akakuaccept hivyo, akakuchukua.
Yeah. Alikuwa na the humanity.
You get. So, but ku reach out to the, when you're somewhere, at least you can give hope to someone. Si ati ikikuja kila time ako na shida nataka tu pesa. You get. So, we can count mara ngapi mtu nimeenda kuomba do.
Yeah.
Si mtu anataka tu shoulder to lean on. So, let's say maybe a hope.
Mtu amsikize.
Hope tu, then aanze wengine anafanya kitu not because they want to.
Yeah.
I did that because Let's say kuhusu mathe, the only person I know.
Let's talk.
Gosh, ungeniambia ati mtu anaweza fanya sijui aanze kuuza nini ati ndo apate do, you're shouting.
Haikuku.
Aingi, aingi kabisa.
Aingi.
So we can change the world.
So,
It starts with me and you.
absolutely.
And I'm hoping maybe later on in future nikuwe na a team. Even though nimekuwa na ka small one, like the people that I can transform, that can change their lives and live the better way.
Yeah. So the same thing that Doc was able to do for you, for you to be able to do for so many others.
Exactly. I pass it out.
Tuambie social media tuje tukanunue manguo wapi, Sharon?
Niko Dressed by Sharon everywhere. Dressed by Sharon Instagram, Facebook, yeah, na TikTok pia.
Na TikTok pia. Okay, and you have really good outfits. Quite a variety to choose from as well.
Oh, yeah.
Show yangu next by kama sijavaa Dress by Sharon sitaki kufanya, sitaki MwikaliTalks imeisha. But thank you so much for coming through.
Amen.
And you're a small business, and also marketing is also a big deal for you. So maybe we'll have a conversation later to see what Twiva can do for you to just see if you can scale up your business to another level.
I really appreciate.
Okay.
Thank you.
Ooh, the kind of conversations that you have, and your heart is just full. And if you haven't learned anything from, ama hata hujasikia vitu mingi, kama umepata story katikati, be kind. Be kind to someone. Give them a chance. Give them hope. Mimi nimemaliza. Like, subscribe, notification, turn on, all those things that people do. And of course, check out Dressed by Sharon and get something from her. She has a dream. Let us help her get to the dreams that she has in her mind, in her heart. Let's help her make them come true. Asanteni sana for tuning in. That is all we had for you. Adios.